Bwana, mambo vipi bwana?
Safi ndugu mtangazaji wa Mnyasa Media.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
E bwana, uzi wa mnyama Simba bila shaka umeuona.
Uzi nimeuona, uzi wa viwango vya juu, uzi ambao umetulia, uzi yani umebamba mbaya.
Umebamba.
Yeah.
E bwana, kwa maana hiyo uzi huu wa mnyama Simba na uzi wenu ule ambao Young Africans mlizindua, upi ni bora ukitizama mwenyewe kwa macho yako mawili?
Uzi umesimama, uzi wa viwango vya juu sana. Ni uzi ambao manake kiukweli manake ni ukisema mtoko pale ndo mtoko upo sasa.
Acha bwana wewe.
Yeah, ukisema mtoko, mtoko upo kweli yani uzi wa maana kabisa kabisa.
Mtoko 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 kweli yani. Uzi wa mnyama Simba. E bwana, hebu niambie kulikoni mpaka unasema uzi wa mnyama Simba ni uzi wa mtoko kweli kweli?
Sasa si kitu kinaonekana bwana, kipo wazi kabisa, ukiona hivi kabisa unaona kabisa ni kitu ambacho kinavutia. Sema tu kwa sababu ndo hivyo yani. Yaani leo mimi kwa sababu ni Yanga siwezi manake kuvaa ile jezi yani. Ingekuwa kama ndo manake ile yani ndo chama langu mapema tu tayari yani nimeshaenda kuchukua yani.
Propaganda zilizokuwa zinaendelea mtandaoni kwamba uzi wa mnyama sio mzuri, uzi wa mnyama uko vibaya, unawaambieje watu waliokuwa wanasema maneno kama hayo?
Hayo mimi nadhani hiyo ni kawaida ni manake kwa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kusodoana, lakini kiukweli jezi nzuri, jezi ina ubunifu ambao uliokuwa umetukuka kabisa. Mimi kwa upande wangu naona ni jezi ambayo manake inastahili kupewa sifa za aina zote, yani manake ya kiwango cha juu kabisa.
E bwana, wakati wa uzinduzi wa jezi maduka mbalimbali ambayo yalikuwa yameshaweka oda kwenye uuzaji wa jezi, tumeona mashabiki wana sukumana kwelikweli kuwahi jezi. Hii inamaanisha nini?
Ubora wa jezi ndio inasababisha hiyo yote. Ubora wa jezi ndio inasababisha hiyo manake watu manake ile kusukumana. Mimi nafikiri jezi zipo za kutosha. Jezi zipo za kutosha, kila mtu manake atapata tu. Shabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi, wanunue jezi zao, mambo yaende fresh.
Kwa upande wako wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africans, naona bado hujanunua au wewe hizi jezi zako hazijakufurahisha?
Mimi jezi si nishakwambia ndugu mtangazaji, mimi jezi ya Yanga siwezi nikainunua. Si nishaongea hiyo. Kwa hiyo sitaki, sipendi kurudia rudia ni maneno. Sitoweza kuinunua jezi ambayo manake sioni ikiwa na ubora ile ambayo manake unatarajia ni manake sioni.
Kwa hiyo utavaa hii jezi ya msimu uliopita hii.
Basi yani labda itoke za kimataifa tena niangalie kama zitakuwa fresh nitanunua za kimataifa, lakini hizi ambazo za saizi ambazo za ligi kwangu mimi naona siwezi nikavaa. Labda zaidi zaidi nikijitahidi sana kununua labda kidogo ile ya kijani, lakini sijapendezwa kiukweli na jezi.
E bwana, Simba wameweza wapi kwenye jezi zao, namna ambavyo umetizama?
Unajua Simba tumemburuza mara nyingi sana kwenye engo hiyo hapo. Kwa hiyo mtu ukishamburuza sana naye lazima kwanza manake naye ajiulize. Kwa hiyo naye saizi kaja kivingine, kwa sababu mzabuni aliyokuwepo ni mwingine. Amejitahidi mzabuni, amefanya kitu bora, wana Simba wafurahie.
Amefanya kitu bora
Wana Simba wafurahie.
kwa namna ambavyo unatizama jezi za Simba na namna ambavyo umezitizama, jezi gani ambayo umeona kali kuliko zote, kwa maana ile nyekundu, blue pamoja na ile nyeupe?
Nyekundu ndio jezi kali.
Nyekundu.
Mimi nimeelewa ile nyekundu. Ile nyeupe ile. Ile sijaielewa sana. Maana mimi nanyokaga hivi. Katika upande wa jezi nyeupe pale sijaielewa. Ila ile nyekundu na ile blue ile fresh kabisa.
We nyekundu na blue ndio umezielewa.
Ni mtoko. Nyekundu mtoko.
Nyekundu?
Mtoko kabisa ni. Unaweza kwenda kokote pale, unaweza ukaombea ni mkopo, unaweza ukaombea sijui yani usafiri, sijui nani, yani konda mwenyewe anaweza sikudai nauli.
Ah bwana we, bwana we.
Yeah, mtoko yani.
Mtoko jezi nyekundu ya Simba.
Yeah.
Eh bwana, mbona umekuwa tofauti sana na mashabiki wengine wa Young Africans?
Mimi sio shabiki mandazi. Kuna kizuri mimi naongea ni kizuri. Mimi sio shabiki mandazi ambao kusema manake tiki hii hapa hii huku kulia niseme kushoto. Sipo hivyo. Mimi nanyoka hivi. Hata Yanga angetoa jezi nzuri ambayo maana yake nimeona kabisa zina quality, oh, ningewasifia kuwa ametoa jezi nzuri. Umeona? Lakini jezi yangu nimeiona sio nzuri. Sasa unaona mwenye hata wewe iangalia hata hii hapa hii jezi. Namna hii tu ni ndio tuseme kwa sababu ya muda mrefu tayari manake tangazo hili linaanza kubanduka. Si ndio haya mambo manake umevaa jezi mara inaanza kufifia. Umeshaona? Kwa hiyo yani unakuta kabisa ni kuna ubora manake jezi zinakuwa hazina ubora. Sasa kama hazina ubora kwa nini tusiongee?
Eh bwana, jezi za Simba kuna sehemu ya kuskani kwa maana ya kuepusha matapeli ambao wanauza jezi feki. Maelezo jana yalitolewa kwamba ukishanunua jezi ya Simba geuza kwa ndani, kuna sehemu unaweza ukaskani kuonesha kwamba jezi uliyonunua ni original ama ni feki. Bwana, hii itachagiza mashabiki wa Simba kununua jezi hizi kwa wingi.
Ya, hiyo itachagiza. Alafu mimi ni kitu ambacho nimekipenda sana kwa huo ubunifu ambao walikuwa wamebuni. Unajua hawa ambao wanaotoa hizi kopi kopi hizi za jezi, umeshona, au tuseme wanaofoji, wanarudisha nyuma sana maendeleo ya vilabu. Kwa sababu wao wanatoa kopi, unaenda unanunua jezi ambayo manake klabu yako haifaidiki na kitu chochote. Kwa hiyo sasa kama Simba umeweka manake kitu ambacho unaweza ukaskani, unaskani tu unajua hii ni jezi original, ina maana mtu hapo hawezi tena kukopi. Umeshaona? Akikopi manake ni rahisi, hata kama ni kukamata, hata kufanyaje, yani hata wewe mteja mwenyewe unaona kabisa hapa mimi nanunua famba. Umeshaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu ambacho cha kuigwa, ni kitu cha mfano.
Kwa hiyo Yanga mnaweza mkaiga klabu ya Simba kwenye hiki walichokifanya kwa maana ya jezi ambazo zimetengenezwa msimu huu.
Sio dhambi kuiga kitu kizuri. Sio dhambi. Viongozi waliangalia hilo, waige, kwa sababu hiko ni kitu ambacho kinasaidia manake kukusanya mapato manake kwa wingi kwenda kwenye klabu. Umeshaona? Sio kitu kibaya. Kwa hiyo ni miaka mingi sana hivi vilabu hivi wajanja janja wako wengi, wanapiga mule hela zao kupitia hivi vilabu. Kwa hiyo unatakiwa kudhibiti hili manake vilabu viwe na hela. Unadhania unamfurahia mtu kama Pacome aje hivi hivi tu. Unamfurahia kama Max Nzengeli aje hivi hivi, klabu lazima iingize hela. Au kwa upande wa Simba unamfurahia mtu kama vile Soa. Sio kama anakuja hivi hivi yule, lazima klabu iingize hela. Ili kuingiza hela jezi zinunuliwe ambazo ni halali. Sasa kama mwingine huko anafatua tu za mtaani huko unazipata hata kwa 10,000 10,000, unategemea klabu itaingiza nini? Inakuwa ni kitu cha ovyo.
Unawaambia nini mashabiki wa soka Tanzania ambao wanapenda kununua sana jezi za vilabu vyao kwenye hiki ambacho kimefanyika jana, kwa maana ya klabu ya Simba kuzindua jezi na nyinyi mlishazindua wiki iliyopita? Unawaambia nini mashabiki wa timu zote mbili?
Yani mimi nataka niwaambie mashabiki wa timu zote mbili wahakikishe kuwa manake wananunua jezi ambayo official ya klabu. Umeshaelewa? Hizi jezi ambazo za mtaani ambazo zinauzwa bei rahisi rahisi hizi waachane nazo, haziwasaidii manake ni hazina manufaa katika klabu. Umeshaona? Nunua jezi iliyokuwa original ya klabu. Unapoinunua ile jezi manake klabu yako unaipa mapato. Unapoipa mapato klabu ndio vile inakuletea mchezaji mzuri, klabu inakuwa na hela, klabu inaweza kujiendesha. Tusiwe tuna bla bla, tubadilike, tuige mifano ya wenzetu huko mbele huko. Umeshaona? Mtu hawezi kumkuta ni shabiki wa Arsenal au Man U sijui au Chelsea akaenda akanunua ni jezi tu mradi tu la photocopy. Ananunua jezi uji ili manake kupata mapato kwenye klabu.
Bwana Bwana, kwenye hizi jezi za Simba mzabuni anasema kwamba jezi hizi ni sawa sawa na zile ambazo zinavaliwa na vilabu kama Liverpool, Manchester City, Arsenal, vilabu vya barani Ulaya. Anasema ndo uthamani wa jezi hii ya Simba kwa namna ambavyo imetengenezwa. Hili jambo bwana unalisemeaje?
Au hakika si jezi inajieleza bwana, si jezi inajieleza kabisa. Hapo unataka kubisha wewe nani sasa? Jezi inajieleza kabisa, jezi ya viwango. Umeshaona? Ni kweli inavaliwa na watu ambao manake ya vilabu vikubwa huko mbeleni. Mimi siwezi kubisha kwa sababu nimeiona jezi ni kali, jezi imetulia, jezi ya mtoko, unaenda nao popote. Umeshaona, unatoka nani, unatoka nao popote pale ilipo. Ni jezi ambayo imesimama. Kwa hiyo jezi ya Simba ni jezi nzuri. Anaposema kuwa inavaliwa huko na vilabu vikubwa, siwezi kumpinga.
Bwana, kuna baadhi ya watu kutokana na msimamo wako wanasema wewe ni shabiki wa Simba ila umejivisha jezi ya Yanga. Unawaambia jambo gani?
Nataka niwaambie hivi, mimi sio shabiki wa Simba na sijawahi kuishabikia Simba na hata siku moja haitotokea kuishabikia Simba. Umeshaona, mimi ni Yanga, Yanga naipenda, ila isipokuwa tu nipo sehemu hii kwenye ukweli naongea ukweli. Na ukweli siku zote manake mpe nduguyo. Ukimpa ukweli nduguyo, manake pale unakuwa umemsaidia kuliko manake nipambe kuwa bwana ipo hivi na hivi wakati kumbe sio hivi. Jinsi ndo nilivyo hivyo, mimi hata familia yangu inajua manake nipo hivyo. Ni mtu wa kunyoosha.
Kwa hiyo bwana hauna ndumele kuwili wewe.
I don't know, mimi hapa ni Yanga damu, yani mbele daima, mbele nyuma mwiko. Mimi yani ndio ile kabisa, yani pure kabisa. Sina makando kando, wala Simba siipendi wala nini, ila kwenye kitu kizuri naongea.
Bwana, shukrani sana.
Asante mtangazaji.